بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tuko katika juma la pili na wiki ya pili ya mwezi mtukufu wa Rajab, katika juma lililopita nilizungumzia baadhi ya mambo kuanzia hii aya niliyoisoma ambayo iko katika Suratu Tauba aya 36, ikituzungumzia miezi minne katika miezi 12 ambayo Mwenyezi Mungu ameisifu kwamba ni miezi mitukufu na ni miezi ya kuheshimika, na kwa ijma'i ya ulamai wote wa Kiislamu kwa madhhabi yao yote wamekubaliana kwamba mmoja katika miezi hii minne ni Rajab, ambao ni Rajab mfungo pili na mfungo tatu na mfungo nne, ndio arbaatun hurum. Kitu ambacho tunataka tukubaliane hapa ni kwamba hakuna shaka kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi mtakatifu, ni mwezi mtukufu. Na tunapozungumza kidogo, nataka kuingia kwenye baadhi ya mijadala ambayo kila ikiadia siku kama hizi huzuka. Kulingana na mitazamo ya kidini, tunaposema siku fulani ni tukufu kidini, mfano Juma ni siku tukufu, au tunaponena mathalan mwezi fulani ni mwezi mtukufu, na zikawepo dalili za kutosha za kuthibitisha mwezi ule ni mwezi mtukufu, hiyo inamaanisha nini? Ni utukufu kuvaa nguo mpya? Lakini unaposema siku fulani siku kuu, ndio maana hiyo siku tukufu kiserikali ama kiulimwengu, huwa mnataka mfanye nini siku ile? Tegemea mila. Kuna wengine watavaa nguo mpya siku ile, kuna wengine siku ile watapika chakula, kutatindwa mambuzi, sio? Kila jamii na kila mila una mambo yake. Sasa sisi tuje tuulize Uislamu, wakati tunaposema siku fulani ni tukufu, mfano kama siku ya Idi, maana yake ni nini? Yaani ni siku ya kumtii Mwenyezi Mungu zaidi. Ndio maana utukufu katika Uislamu. Juma ni siku tukufu, maana yake ni nini? Yatakikana tuengeze kumtii nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumtii Mwenyezi Mungu ni nini? Kuswali, ni kufunga, ni kusoma Qur'ani, ni kuomba dua. Hizi ni zitu hazitaki dalili. Ikiwa itakuwa lazima kila tutakachokukifanya siku ile lazima kiwe na nini? Na dalili, itakuwa matatizo. Isitoshe, leo kila kukiingia Rajabu, Shaabani, utaona kwenye misikiti, kwenye mitandao umeanza mijadala, ufaa kufunga haifai, hakuna saumu katika mwezi wa Rajabu, ipo hujadilianwa.
Na mara nyingi baadhi ya mashehe baadhi hujisahau kwamba watu wote si madhhabi yao. Hapa ndipo pana tatizo sana. Wakati unapopata mimbar kuzungumza na watu, jaribu kuwafahamisha kwamba wewe msimamo wako kwa mtazamo wa madhhabi yako, shekhe wako amenena. Utasikia mtu kunukulia sijui qala alhafidhu la yajuzu fi Rajab Shaban. Hafidhu shekhe si mtumi wala si imamu, wewe shekhe wako. Maneno yake hayamaanishi kitu kwangu mimi. Mimi nina watu naowategemea zaidi ya hoyo, wameniambia nifunge. Mmoja mfano mimi Imam Sadiq ameniambia funga Rajabu. Sasa maneno ya shekhe wako mwingine yoyote yasikilii kwenye zisigino za nani? Za Imam Sadiq. Hapa ndipo mahala watu hukosa kwenye mijadala. Sasa kila mtu, sikukatazi, eleza kwamba kwa mujibu wa madhhabi ya Ahmad bin Hanbal, sisi kama masalafiyina hatufungi mwezi wa Rajab wala hatuoni kitu chochote cha kufanya. Ala wasala, tezani ngoma. Wale ambao wengine wamfuata imamu mwingine, wenyewe waona wafunge, wachana nao, sababu hizi ni masaliki. Kinaambia lazima dalili. Ulimwengu wa dalili ni ulimwengu mrefu, hamuwezi kuuteremsha kwenye watu wa kawaida. Moja, mtu atakwambia hadithi zote zimezokuja kueleza kwamba kufunga mwezi wa Rajabu ni sunna ni hadithi dhaifu. Sawa. Kwa ufupi, jawabu mbili. Mulizozipokea nyinyi ndio hadithi dhaifu, ziliyoko kwa Ahlul Bait si hadithi dhaifu. Jawabu ya kwanza. Sisi tuna riwayat kutoka kwa Imam Ali, kutoka kwa Imam Sadiq, Imam Ridha, nikitaka kuwasomea karibu 20 30 riwaya zote zasisitiza kufunga mwezi wa nini? Wa Rajab. Sasa dhaifu, hadithi dhaifu hizo zenu. Awal. Thaniyan, pili, rudi katika ilmu usuli. Baadhi ya wanazuoni ambao ni gurupu kubwa wana qaida, waiita qaida au atasahulu, qaidatu tasahuli fi adillati sunan. Kuna baadhi ya ulamai wasema hadithi za kueleza mambo ya sunna au mambo ya makruhi hazitiliwi mkazo kuangaliwa sanadi yake, bora zisiwe ni za urongo, bora zisiwe ni si za urongo, lakini ni dhaifu. Kuna tofauti baina ya kunena hadithi ni dhaif na kuna tofauti baina ya kunena hadithi ya urongo, na hizi ni lugha za kielimu, wengi hawawezi kuzifahamu mpaka wamezungia katika uwanda wa ilmu alhadithi. Si hadithi ikiwa dhaifu ni urongo. Tofauti. Kuna hadithun maudhuun, kuna na hadithun dhaif. Sasa wanazuoni wasema hadithi ikithibitishwa ni maudhuu, ni ya urongo, haifai kuitegemea hata katika jambo lingine lolote. Lakini je, hadithi dhaifu haitegemewi kabisa? Wanakwambia katika mambo ya wajibu, mambo ya muharramat haitegemewi. Lakini baadhi wasema katika mambo ya mustahabat, hadithi imekuya kuambia hili ni sunna, waweza kuitegemea? Waweza. Kwa dalili gani? Bana, hadithi nyingine imepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zinaitwa hadithu man balagha. Hadithu man balagha. Hadithu man balagha ni ipi? Ni hadithi itasema man balaghahu, Mtume asema atakayekufikiwa na habari kutoka kwangu kwamba mimi nimenena ukifanya jambo fulani utapata thawabu, ukafanya kwa ajili mimi, umesikia mimi nimenena toka Mtume sallallahu alaihi wasallam, utapata hizo thawabu hata kama sikunena. Tupo vizuri sana. Man balaghahu, atakayekufikiwa na maneno ikamwambia kwamba jambo fulani ukilifanya, mathalan ukila ukiketi mketo aina fulani utapata thawabu, ukafanya kwa sababu wewe umesikia nani ni Mtume amenena, kisha ikabainika fil waqi ile hadithi kumbe ni dhaifu, je, utapata thawabu ama hupati? Hizi hadithi za kwambia utapata, falahu dhalika thawabu. Na hii ni bahthi ndefu katika ilmu al-usul, katika bahthu hujjiyati khabar al-wahid. Wakati wanapozungumza khabar al-wahid ni hujja ama si hujja, huwa wayataja mambo haya.
Sasa hizi ni ara, siko kwenye kuziunga mimi, penda pia kuna wengine wazipinga hizi rai katika madhhabi mamoya, wengine wakubali, wengine wazipinga. Lakini tafadhalini, wakati munapokuwa na maoni, usitoke first time na maoni yako kama kwamba dunia nzima ni wewe tu, hakuna maoni ya mtu mwingine wala hakuna kitu kingine. Niwamalizie leo, nataka niingie kwa wilada ya Imam Ali alayhi salam. Hadithi moja ambayo amepokewa katika maimamu, naye ni al-Imam Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq alayhi salam, atuhusia, atuambia la tada siyama yaumi 27 min Rajab. La tada, fanya bidii usiwate katika maisha yako kufunga siku ya 27 katika mwezi wa Rajab. Na itakuja inshallah katika juma litakalokufuatia, Mungu akitupa uhai na uzima, tukiwa tuko, tutakuja kuzungumza siku hii na matukio yake muhimu. Moja ni yaumul Israi wal Mi'raj. Moja katika baadhi ya rai ndiyo yaumul bi'tha. Kuna mjadala, mtume alitumilizwa Rajab ama alitumilizwa Ramadhani. Sisi rai maarufu tuijuao ni kwamba ni Ramadhani, na dalili mara nyingi watu wanena Qur'ani imeteremka Ramadhani na mtumi, kwa hivyo ametumilizwa Ramadhani. Toba na haya tutakuja kuyazungumza wakati wake. Ni rai ziko, kuna rai yasema ni 27 Rajab, yani siku ile ile ya Isra na Mi'raj, tarehe ile ndiyo tarehe aliopewa nini utumi. Sasa Imam Sadiq asema la tada siyama yauma 27 min Rajab. Kwa nini usiwate kufunga siku hii? Atwambia fa innahu al-yawmu alladhi nazalat fihi an-nubuwatu ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Hiyo ndiyo siku ambao utumi uliteremka kwa nani? Kwa Muhammad. Kwa hivyo katika kufunga Rajab siku ya 27 imetiliwa mkazo zaidi, ni sunna zaidi kufunga. Ndugu zangu Waislamu, tarehe 13 katika utukufu wa Rajab ndani kuna matukio muhimu. Tukio la kwanza ni hili tutalizungumza leo, na lingine tutakuja kulizungumza 27. Ni siku aliozaliwa al-Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam, tarehe 13 mwezi wa Rajab, ambao kuna ikhtilafu za kitarehe, wengine Jumapili, wengine Jumatatu, ndio itakuwa tarehe 13. Wale waliothibitisha kwa 29 itakuwa Jumapili, wale waliothibitisha kwa 30 mwezi itakuwa ni Jumatatu. Haya hayatubadilishi kitu chochote isipokuwa sisi tunataka fikra. Madha nastafidu min madrasati Ali alayhi salam fi hadha al-asr bidhat. Kipindi hiki sitaki kumsoma Imam Ali, ni mpana, nataka kutukua kipande kidogo katika maisha yake, hususan kinachohusika na maisha yetu ya leo. Katika sehemu muhimu, ndugu zangu, ya maisha ya Imam Ali alayhi salam, ndiye mpinzani wa kwanza katika dola ya Kiislamu. Leo tukitaka kuzungumza serikali na siasa, kuna mifumo mingapi? Miwili, ama kuna mielekeo miwili. Kuna wa kwanza ni kujibu suala Kiislamu, vipi nitatawala? Kwa maana ni mfumo gani nitautumia kuendeshea serikali ya Kiislamu, ambao wasomi wengi na wanasiasa wengi wameelekeza hapa. Lakini kuna na upande wa pili, kuna na suala pia lataka muongozo wa Kiislamu, vipi nitakuwa mpinzani wakati sikutawala? Hapa ni mahala muhimu sana. Je, Uislamu umetuatia tu tupinge vile namna tunavyotaka, ama kuna mwongozo maalumu na mifumo na kanuni na misingi ambayo inatakikana tuilinde wakati tunapokuwa kama muaradha? Na leo watu wazungumza demokrasia.
Kwamba ndio mfumo umezoleta upinzani. La, upinzani uko katika Uislamu kabla ya demokrasia kwa karni 1400, karni miaka 1100, yani karni 14, na mahala ambapo watu wataka wamsome Imam Ali sana wakiwa madhahabi yoyote ni hapa. Kaifa aradha. Hakuna shaka, mbali na kuingia kwenye chuki za kimadhahabi, hakuna shaka kwamba baada ya kufa Mtume hakuridhika yeye na utawala ulivyokuwa ukienda, na alikuwa na imani kwamba yeye ndio anaostahiki kuwa nani, kuwa ni mtawala, na alitukua miezi 6 huko katika hali hii, na baadaye akaanza upinzani. Mmoja katika kitu chake cha kimsingi katika upinzani wake, kabla sijaja kwenye maisha yetu leo tunavyoishi katika serikali, katika ulimwengu na hapa kwetu Lamu, aliweka kaida muhimu iko kwenye Nahjul Balagha kwamba umurul muslimin, umurul muslimin, mambo ya Waislamu, mambo ya jamii yawe juu ya kila maslaha, ukiweko kwenye utawala ama ukiweko kwenye nini, kwenye upinzani. Ile kaida aliyoinena, la aslimanna au la usallimanna ma salimat bihi umurul muslimin. Kiani nini namaanisha kiani? Niwaambie kwa mifano, mfano huu. Twendeni Libya leo, na nataraji nyote siku hizi ni watu mafuatilia sana. Hakuna shaka kwamba Gaddafi alikuwa ni mtawala dikteta, akiipeka nchi vile anavyotaka. Hakuna shaka kwamba Gaddafi alikuwa haiendeshi nchi Kiislamu, wala kuiendesha kidemokrasia wala kiuadilifu. Hakuna shaka. Lakini suala liko hapa, Uislamu wataka uondoshe dhulma. Sikilizani vizuri sana jamani. Au ya kwanza basi uambiwe umeondosha dhulma, ama uondoshe dhulma uweke hali mbadala bora zaidi kuliko ile. Suala hapa, tuangushe tu, tuvunde tu, hii nyumba ni mbovu jamani, lakini sisi huishi ustiri hali sawa. Sasa tuivunde tu, kuwe hakuna tena nyumba, tuambiwe sisi ni mahiro tumeondosha, kisha baadaye hulala barabarani. Au tuvunde kisha tujenge nyumba mzuri zaidi. Hii ndio kaida ya Amirul Mu'minin, la usallimanna ma salimat mu'minin. Wamevunda, wamemwondosha Gaddafi. Libya ikoje leo? Majority ulimwenguni leo wameanza kulia, afadhali wakati wa nani? Sisikie hizi lugha, afadhali wakati wa Gaddafi. Nenda kwengine, Yaman, Tunis, Masri, Somalia, iko mbele mato yetu. Tulimuondosha mtawala dhalimu, mbadala iko wapi? Na hapa yataka kitu muhimu sana. Haitoshi wewe kuwa kiongozi kupima mambo kwa ufahamu wako, pana haja kuwaelewa watu wako wako tayari kureplace ile nafasi. Hapa ndipo mahala anao replace uongozi mbaya akaleta uongozi mzuri, si kiongozi peke yake, ni umma mzima uwe tayari kufanya nini? Kureform. Kwa ila ikiwa wewe una watu na hii ndio mushkila mmoja alokuwa nao Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Watu kwambia mbona hakupigana, mbona hakutoka first time? Ndio kile kiswa cha Muawiya, niwatolee kiswa muhimu kimeelezwa kwenye tarikhi. Kuna bwana alizanya ngamia akahadawa kwamba ngamia mwanamume bei yake ni tofauti na ngamia mwanamke. Yeye akapewa bei ya ngamia mwanamume Sham kule kwa Muawiya. Akenda akalalamika, baadaye akaambiwa ewe wewe umezanya naka ukuzanya jamal.
Akaenda kwa Muawiya akalalamika, Muawiya akamtukua, toba yeye ni bwana wa kutoka Iraq huko, akampa senti zake, akamwengeza na tunu, akamwambia hii zawadi na salamu nitaka umpekee Ali bin Abi Talib ya Iraq. Salamu gani? Akamwambia nenda ukamwambia Ali, Muawiya yuwaja na jeshi la 100,000, ndani muna watu la yufarriquna baina an-naqati au baina al-jamali wan-naqa, ni yao na watu kukupiga zita hawatofautishi ngamia mwanamume na ngamia mwanamke. Mupo? Ha? Mupo jamanini? Hii hali huitwa ghaugha, mayowe tu sisi, mara unga huku mara unga kule. Asubuhi waweza kuanza na msimamo, ukisikia saa 4 uko msimamo mwingine. Matatizo haya. Huwezi kama kiongozi kutoka first time ikiwa umma ni sampuli hii. Asimama kwenye mto wa Furat, Ali bin Abi Talib alayhi salam awahutubia watu, awaambia saluni kabla an tafqiduni, niulizeni kabla hamjanikosa. Elimu nilonayo, inna hahuna la ilman jamma, hapa pana elimu nyingi sana. La ajidu lahu hamila, siyampata mwenye kumpa itukue elimu hii. Jamaa simama, muuliza, ya Amir almu'minin, nyee zangu za kitwani ni ngapi? Swala ya zitandawili. Kwa hiyo ukiuona umma huishi kwenye zitandawili, yuwa utaabani kifikra. Ukiuona umma katika itikadi zake, hungoja mitetemeko ya ardhi ndio waangamizwe maadui zake, hungoja maradhi ya korona ndio yawaangamize maadui, yani wao wapekete mikono, hungoja nini za mbingu atimekuwa kuangamiza China. Ono ni umma, usiutarajie kuna siku taamka. Hakuna angamizwa kwa korona, jihadi zote kumepambana uwandani. Mimi nimewaambia juma lililopita, Mtume akusoma Al-Badiri siku ile ya Badri, alishuka na nini na mapanga, watu mpaka waingie ground kupambana, ndio wamuombe na Mungu awafanye nini, awasaidie. Ni masala ya kungoja Mungu alete mtetemeko wa ardhi, Mungu awaangamize. Hii ni khilafu alqanun. Sasa utasikia masuala kama haya, watu waketizie hungoja mwezi, mbinguni kumetengenezeka wingu limetoka sura ya Al-Kaaba ndio wathibitishe Uislamu. Hadhi khurafat, superstitions. Dini haipekeshwi kwa zitandawili wala kwa kutengeneza picha kwenye mbingu wala picha kwenye nyota. Dini dalili zake ziko wazi za kiakili. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Hakuna mahala mtume amesimama na maadui kujadiliana, wakamwambia tuthibitishie akhira ipo, akamwambia angalia ni mbinguni, nimeziona zile nyota zimeandika neno akhira. Hakuna masala haya. Ule alokuya, nimewaelezea mara kadhaa mambo haya kwenye suratu Yasin. Ule bwana alikuya kwa mtume amfanyia stihizai, wewe wasema kuna kiyama. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'idhama. Ameshika mfupa umetakalika, yani mfupa wa zamani umeoza, ukiufinya hufanya nini? Kumumunyuka, uteremka unga, na yeye uko ufinya ukimunuka. Akishamwambia mtume, wewe utakunambia hivi Mungu wako ataregesha wewe awe mwanadamu? Man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Sikiza mtume alipomjibu Sheikh. Zote dalili za kifilosofi, dalili za kielimu zimetumika, hakuna dalili za kuparaga paraga. Amwambia qul yuhyiha alladhi, nimewahi kuelezea maana hapa dalili tatu zote adilla falsafia. Qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra. Wanazuoni wa falsafa wasema anayeweza kuanda aweza kurudisha, ndio hiyo maana yake. Alqadiru ala alibtida qadirun ala aliada, ndio hiyo. Qul yuhyiha alladhi, si Mungu alikuwa aliuumba uno mfupa hauko eh? Sasa kuurudisha very easy. Ipi ni ngumu kuanza kuitengeneza mobile ama kuirudisha mara ya pili kuitengeneza? Ha? Hiyo dalili ya kwanza. Qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra. Na pia akitaka kuiunda sampuli nyingine aweza, lakini atairudisha vile vile. Wa huwa bikulli wa huwa khallaqun alim, sio alladhi usemaje, min ash-shajaril Akhdari naran fa idha antum ikhraju dhiddi min adh-dhidd. Watu wa falsafa wasema ikiwa wewe waona itakuwaje kutoa hayat min almaut. Hayati ni kinyume na nini? Na maut. Kaifa yukhraju almaut min alhayat? Wewe umeangalia moto kutoka kwenye mti rangi ya green una mai, kaifa yakhruju an-naru min alma? Hiyo min ash-shajari akhdari naran fa idha antum minhu tuqidun. Mambo ya kisayansi ya kuombea mato yenu yatumika kama dalili. Tatu, awalaysa alladhi khalaqa samawati wal ard. Jamaa, awezao kuunda lori hawezi kuunda baskeli? Hiyo inaitwa qiyasul aulawiya. Awezao kubwa, awezao kuangata kilo 100 hawezi kuangata kilo 10. Ndio hiyo aliumba mbingu na nini na ardhi. Awalaysa alladhi khalaqa samawati wal arda biqadirin ala bala wa huwa. Kisha ndo suratu Yasin sasa yafunga, badala ushakuwa dalili, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi, subhanallah. Huu ndo Uislamu tuliofundishwa sisi. Twatembea kwenye sayansi, twatembea kwenye falsafa, twatembea kwenye kila elimu kuthibitisha Uislamu. Hatuendi kimazingaombo kimazingaombo. Sampuli hiyo. Turudi katika masala haya. Auliza nyee zangu ni ngapi kwenye kita? Imama amwambia, wallahi lau nilitaka ningekwambia. Sasa hiyo uko na nyee ngapi? Ha? Lakini faida ni nini? Mal faida? Hadha nusamihi istihlak fikri. Vijana hususan wasomi, musipoteze wakati wa mabongo yenu katika fikra ambazo hazina natija kwenye maisha. Mambo mingi tunaoyafanyia research mengine hayatusaidii kitu katika kubadilisha maisha yetu. Sawa, tumeyua nyeza kitwa za fulani ni ngapi, zanda zake zirefu sampuli gani, madha yufida. Ndio imama wazungua amwambia, mimi ningetarajia mungeniuliza mambo mengine yatafaidisha maisha yenu. Nini? Wallahi inni law aradtu la akhrajtu lakum min hadha alma'i nara. Ningeona pengine mungeniuliza mtu wa Furati vipi nitawatolea spaki hapa. Mungeniuliza maswali kama haya. 1400 azungumza kutoa spaki kwenye nini? Kwenye mai. Law aradtu la akhrajtu lakum min hadha alma'i nara, ningetaka ningewatolea kwenye mai hayo. Hakuna mtu alosonga mbele akamuuliza ni vipi watu ngoja watakuyua ndevu zao ngapi. Hadi ya mushkila, msiteke jamani. Na sisi twasikiza vizuri, tukitoka huingia pale pale. Tuko kwenye mjadala, chanda huzungushwa ama usimamishwa, huwekezwa juu pale. Watu wako mbali shekhe, watu wendao mwezini. Nyinyi miaka 1000 hamuyakata shauri chanda kiweje? Ha? Ndevu ziwe mpaka hapa ama ziwe mpaka hapa, mikono ifungwe hapa ama wachanana na mambo haya, fanya na itikadi yako. Kuna mambo yanatusubiri. Watu wako mbali ndugu zangu, lakini hili ni dauri la muarada. Sasa Imam aliweza kuwa mpinzani, lakini mpinzani ambaye hako tayari kubomoa kilioko wakati hakuna alternative ambayo yaweza kuwa angalau bora kuliko ile. Si ushujaa wa kuitendekeza tu kwamba wewe upinga utoke tu first time. Haya ndio hivyo. Hata Mtume aliketi Maka miaka 13 akiwa ni nani? Ni mpinzani, hana serikali, na akiridhia na akicompromise baadhi ya mambo na akinyosha. Kitu cha pili ambacho nataka kuwahusia, upinzani ni muhimu katika maendeleo yetu. Na mimi ilipoanza masala ya ugatuzi, sikumbuki tu ni khutba gani ningewapa reference mkarudi, lakini nimeyazungumza mambo haya. Nilisema kwamba sisi kama watu wanaoitwa civil society, hizi zama za kijamii, na wale wanasiasa waliotolewa kwenye nini utawala, sio maana kazi yao imekwisha mpaka mwaka utakaokuya tusimame tena. Upinzani ni muhimu.
Kwa sababu bila ya upinzani hatuwezi kuendelea. Pesa zinazokuja ni nyingi, mipango ni mingi, na maendeleo twayahitaji, na tuna mingi ambayo twataka tuyajue, lakini twahitaji kuwaelimisha watu jinsi ya kufanya upinzani. Mimi nafuatilia siku hizi, huwa sipendi kuingia kwenye hii mijadala kwa sababu sitaki kufasiriwa niko kwa huyu ama niko kwa huyu, ingawa mara nyingi haikutoi. Mimi natamani wengine waliokuwa kwa kasi wangelianza kutoka mwaka wa kwanza hivi. Umenifahamu? Upinzani haufai kuwekewa hisabu za kibinafsi. Si kwa sababu sasa hivi mimi nina chuki na fulani ndio mimi naanza upinzani. Ha. Utatupotezea rada. Upinzani haumaanishi kupinga kila lifanywalo. Kisa kimoja muhimu sana ni watolee. Siku moja khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab ilikuwa atoa jeshi kwenda jihadi nde mipakani huko, sijui ni Roma ama ni Furs. Sasa akawa anarai jeshi lile na zita zile vile ni muhimu aziongoze mwenyewe, yani yeye ende kama khalifa na aende kama komanda kabisa, yani ashiriki kwenye zile zita. Kukawa kuna mjadala mkubwa kwa maadvisor wake, wengine wamwambia nenda, wengine wamwambia usende. Hao wote wako ndani ya serikali. Akaona ni muhimu nipate maoni ya upinzani. Sikilizani upinzani unavyofanya. Akamuita Ali ibn Abi Talib alayhi salam, ambapo ni kipindi ilikuwa aweza kuteka advantage Imam Ali ya kumtegea aende, lakini Imam Ali alikuwa angalia maslaha ya nani? Ya umma. Jeshi la nani? La umma, si jeshi la khalifa hili, wala si jeshi langu. Amwambia, ya Amir al-Mu'minin, mimi maoni yangu usende. Aha, kwa nini ya Ali nisende? Akamwambia kukitokea la kutokea. Sikilizani maneno. Kukitokea la kutokea, jeshi likashindwa, mfano wewe ukauawa, psychological ile diaya itakayokuja na namna itakavyokuathiri watu, wafikirisha itakuwa kiasi gani? Itoke tu habari kwamba jeshi la Waislamu limeshindwa na khalifa wao amefanya nini? Ameuawa. Litashuka kiasi gani twari hilo katika nafsi za watu yani? Kubwa sana. Akamwambia, wewe keti huku huku Madina, endelea na kucommunicate na hili jeshi, likishindwa bado uko, likishinda pia ni wewe, kwa sababu fini haya ushindi upe kwa nani? Kwa mtawala. Akamwambia fastahsana ra'yahu, rai yako ni mzuri sana, mimi sikuona una upande. Hakwenda. Hadhi hiya almuaradha, huu ndio upinzani ndugu zangu Waislamu, na sisi tunahitaji upinzani. Serikali zinavyoenda za kaunti, serikali kubwa zote hizi leo, thamani kubwa tunaoilipa Kenya kubwa ni hakuna upinzani. Kweli tumefaulu kukwepa zita kwa ile mikono waliopeana, imeondosha tension kwenye nchi baina ya Raila na Uhuru, imeregesha amani kwenye nchi, lakini kitu kimoja kikubwa imetupokonya upinzani. Leo imekuwa watu hupitishwa mambo vile wanavyotaka, hupekeshwa mambo vile wanavyotaka. Swala la kimsingi tu, uweko BBI usiweko BBI, haya yanayofanywa haya makongamano kama wanavyosema watu wa upande huu, hakuna mpinzani. Regen la nini jamanini? Pesa zetu zatumika ovyo za nini? Suala nataka watu wajiulize, mbali na msimamo wako wewe waunga BBI ama huungi, kwa sababu hatuna upinzani. Jana mmoja asema mpaka serikali za ugatuzi sasa ziko hatarini. Leo kila gavana atetemeka asionekane yeye uko kinyume na BBI.
Ukitoka harufu uko kinyume na BBI, jua koti ukuzunguka. Corruption za 1970s zitakuja kufufuliwa, upekwe kotini sasa. Sasa hii ni kutumia corruption kutishia watu. Haya pia ni mambo yatakayaangaliwe. Kwetu hapa nimetoa hisabu mara nyingi mimi kwenye maulidi ya mfungo 6 hapa, 3 billion, 4 billion. Hizi pesa zinazokuja huku ni pesa nyingi jamani. Ingawa sisi ni katika wale wanaopata pesa kidogo katika nchi, katika kaunti zote, lakini 3 billion si pesa kidogo. Nini mpaka sasa kimefanyika kwa muda wa miaka 8 takriban? Kwa nini tuende hivi? Kwa nini hatuna mipango? Kwa nini hakuna mikakati? Wamka asubuhi tu maya hayatoki, waanza kupiga mayowe. Wamka asubuhi tu taa uzinyika, tuanza kupiga nini? Mayowe. Tuna way forward. Twenda wapi? Twenda kulingana na hamasa za leo leo. Kuna barnamiji gani? Walioko utawalani wana barnamiji gani ya kupambana na masala nyeti katika hii jamii? Na walioko nje ya utawala katika kupinga na katika kuongoza na katika kukosoa wana barnamiji gani? Na ndani ya mkao mmoja leo watu huteta wao kwa wao, kwa sababu ni watu tumeingia kwenye utawala, hatuna ajenda ya pamoja. Ajenda yetu kwa kila mtu ataka awe na hutuoni, utasikia yo ukiamka asubuhi pambana na vijana barobaro, kitu kizuri, wahamasisha kuwa na ambition na nini, si kitu kibaya, lakini ambition ziwe na mipango. Wala tuko ustadhi, mara hii mimi bwana nimeamua kusimama, bismillahir rahmanir rahim. Shekhe, unani umeamua kusimama? Unajua mimi nitakuleta mabadiliko taratibu, bwana, taratibu ya. Kwa kila mmoja ataka kusimama, hajui kwa nini wasimama, kazi ya kusimama ni kazi gani, kisha matokeo tokea ni haya. Ni nini? Shortcut. Shortcut ya nini? Ya kutajirika. Hili ndio tatizo kubwa. Shortcut ya kupata mshahara mkubwa. Shortcut ya kadhaa. Hivi sivyo inavyoitwa mabadiliko. Mabadiliko yataka process. Process iwe ndefu, hayaendi leo na kesho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatakabalia amali zetu katika mwezi wa Rajab, na atatuongoza sote na atatupa busara. Na insha Allahu Ta'ala siku ya Jumapili baada salati al-Isha tutakuwa na muhadhara hapa msikiti wa Safa. Nyote mkaribishwa kuhusu mazazi na sherehe ya kuadhimisha mazazi ya al-Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil 'azim wa safa qulubana bi safai dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.